Faya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika kipengele cha kumcha, anasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu kamili. Hutuba yetu ni katika mwendelezo wa kulitazama lengo la maisha ya mwanadamu, na katika hutuba ya mwisho tuliyokutana pamoja tulikuwa tumetazama mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na vitu ambavyo ni vya halali lakini havitakiwi kupewa nafasi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake na dini. Isoma katika aya ya 24 katika sura ya 9, Allah subhanahu wa ta'ala anaposema: Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillahi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Sema, ikiwa wazazi wenu na watoto wenu na ndugu zenu na wenza wenu na ndugu na jamaa na marafiki zenu na mali mnayoipenda na biashara mnayohofia kuharibikiwa na majumba mnayoyapenda, mambo haya nane yakiwa ni kipaumbele chenu, mkawa mnavipenda kuliko Allah, mtume na dini yake, fatarabbasu, ngojeni, hatta yati Allahu biamrihi, mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mafasiki. Ndugu zangu katika imani, tukatazama mambo haya nane katika Uislamu ni mambo halali, na Uislamu umehimiza kuyatafuta mambo haya nane na ukahimiza kuyaenzi yasiharibike, ukaweka misingi ya kuyalinda. Lakini Uislamu unayatazama kama mwanadamu atayapa kipaumbele kuliko Allah, mtume wake na dini, fatarabbasu, hapo lazima patatokea maangamizi. Na tukasema tarabbus, ngoja iliyoko hapa sio ya kheri, ni ngoja ya shari. Na tukatoa mfano katika Qur'an wawenza, mtu na mwenza wake, tukamchukulia mfano wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Huyu ni mtume wa Allah, lakini amepata mwenza wake ambaye hana msaada kwa Allah, hana msaada katika ujumbe aliyokuja nao mtume wa wakati wake, hana msaada katika kuifanya dini isogee mbele, hana msaada. Mafungamano yao ni mtu tu na mke, kwa kukutana na kukutana kimwili, wakapata watoto, wakala, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, wale waliokufuru ndio wenye desturi hiyo, wanastarehe na wanakula kama wanavyokula wanyama, hatima yao lazima iwe ni motoni.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Nuhu alayhi salam, yeye ana ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini mke wake hakuwa na msaada katika jambo hilo, kumsaidia katika kufikisha ujumbe wala kumsaidia katika kuifanya dini ya Allah isogee mbele. Akaishi tu kama vile amepata mume, na kibaya zaidi akamfanyia khiana mwenza wake kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini tukaona mfano pia Nabii Lut alayhi salam na mkewe kilichotokea katika mazingira kama hayo. Allah asema waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin, ay falam yughni anhuma min Allahi shay'a, wale mitume wawili hawakuweza kuwasaidia wenza wao kwa chochote kwa sababu ya utume wao, kwa sababu wao hawakuwa na msaada wowote katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin, wakaambiwa waingie katika moto pamoja na wenye kuingia. Tunaendelea kukazia maarifa katika jambo hili kwa kupitia baadhi ya vipengele vingine katika vipengele hivi 8. Na mfano wake pia ni katika upande wa wazazi. Wazazi ni watu wamehimizwa sana katika Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala ni kana kwamba amewapa nafasi ya pili katika ujumla wa wanadamu. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah amehukumu asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah na kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhtu Allah fi sakhti alwalidain. Radhi za Allah zinapatikana kwa kuridhika wazazi wawili, na chuki za Allah zinahalalika kwa kuchukia wazazi wawili. Mahimizo hapa ni kwamba baada ya Allah, baada ya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, maana yake ni kwamba lazima wazazi wapate nafasi ya kuheshimika, na kwamba wao wazazi wakifurahia matendo ya mtoto basi Allah pia anafurahi, na wazazi wakichukia matendo ya mtoto pia Allah anachukia. Lakini katika jambo hili lazima pawe na mahusiano na Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini yake. Ibrahimu alayhi salam ni mfano mwema. Tumehimizwa kumfuata Ibrahimu alayhi salam. Laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasana. Kwa Ibrahim tunao mfano mzuri kabisa wa kuiga, tuna ruwaza njema. Lakini Ibrahimu alikuwa na mzazi wake Azar. Ikatokea Ibrahimu alayhi salam amekuwa na mwelekeo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba yake ambaye ni Azar hakuwa na msaada wowote katika kumsaidia mtoto wake afikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kuifanya dini ya Allah aliyoilingania Ibrahimu alayhi salam isogee mbele. Hakuwa na msaada wowote. Mafungamano yao iliishia tu kwenye baba na mtoto. Licha ya Ibrahimu alayhi salam kufanya juhudi za kumuita baba yake amuunge mkono katika jambo la dini kwa lugha nzuri kabisa, kwa lugha ya kimapenzi kabisa ya mtu na mtoto wake na babake, lakini Ibrahim aliishia kumpa vitisho vya kimamlaka ya kibaba. Araghibun anta an alihati la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ibrahim amemwita kwa lugha nzuri kabisa, asema ya abati, lugha tofauti na kusema ya abi. Ya abi ni neno baba kwa ujumla, lakini ya abati ndani yake kuna mapenzi ya ziada. Ya abati, e baba yangu kipenzi. Ya abati, Inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Baba yangu kipenzi, mimi nimepata elimu ambayo wewe haukupata bahati ya kuipata, na kuomba unifuate nikuongoze katika njia iliyo ya sawa kuliko unachofanya. Ya abati la ta'budi shaitan, e baba yangu usiabudu vitu ambavyo vinakupeleka kwenye njia ya sheitani. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman fatakuna lishaitani waliya. E baba yangu kipenzi, mimi ninahofia usije ukafika kwa Mwenyezi Mungu huko ukawa miongoni mwa waliomwasi Mwenyezi Mungu, ukaingia katika kundi la mashaitani. Kwa maneno mazuri kabisa, majibu ya baba, alitumia ubaba, asema araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Wewe unataka kuniletea, kunizuia kufanya ibada kwa miungu yangu, ibada ya masanamu. Ya Ibrahim, ya Ibrahim, la in lam tantahi, kama ukuacha dawa yako, kama ukuacha hayo maneno unaoniambia kila siku, la arjumannaka, nitakupiga mawe, wahjurni maliya, na unihame muhamo mkubwa kabisa kutoka hapa kwangu, usiishi kwangu. Mwisho wa yote, Ibrahim alayhi salam hakunufaika na mzazi wake wala mzazi wake hakunufaika na mwanaye, kwa sababu mafungamano yao hayakuwapeleka katika lengo la kuumbwa kwetu la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Azar akawa miongoni mwa watu walioangamia. Lakini pia tukija kwa watoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano, na mifano ya Qur'ani ni extreme. Mifano ya Qur'ani inakuwa ni ile mifano mikubwa ili watu wengine wa chini wajiulize, kama baba wa mtume hakunusurika kwa sababu hakuwa na uhusiano na mwanaye kwa Mwenyezi Mungu, vipi sisi ambao hatuna wahai wala uswahaba hatuna? Mifano inayokuja kwenye Qur'an ni ile mikubwa ili watu watanabahi kwa nafasi zao. Mtoto wa Nuh alayhi salam ni mtoto wa mtume, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tupa kisa chake ndani ya Qur'ani katika surati Hud, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun wasna'i al-fulka bi'ayunina wa wahina wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun. Nuhu baada ya kulingania watu wake kwa muda wa miaka 950, alifika pale akamuomba Mwenyezi Mungu, hapa nilipofika sina ziada, nimelingania watu wangu usiku na mchana, nimelingania watu wangu kwa kutumia njia ya siri, nimelingania watu wangu kwa kutumia njia ya jahari, nimelingania watu wangu mpaka kwa kufoka. Falam yazidhum duai illa firara, hakuna kilichowazidishia zaidi ya watu kukimbia. Na alipofika pahala akawaambia watu wake, ya qaum, enyi watu wangu, wala yanfaukum nushi, na kuhofieni wakati ambao nikienda kwa Mola wangu, nikielekea kwa Mola wangu, na saha zangu hazitakuwa na manufaa tena kwenu. In aradtu an ansaha lakum, pale nitakapohitaji kukunasihini. Jamani, rejeeni kwa Allah. Hawakumuelewa, badala yake walimwambia ya Nuhu tina bima taiduna in kunta minas sadiqin, Nuhu, wacha kututisha, lete unayotuahidi kama kweli wewe ni mkweli. Nuhu alayhi salamu akaelekea kwa Allah, kisha Allah akampa maelekezo, akamwambia tengeneza jahazi, isna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi na hilo jahazi litakuwa chini ya uangalizi wetu, na tukifika wakati wa kuangamiza usije ukanisemesha. Allah anamwambia Nuhu alayhi salam, wala tukhatibni fi alladhina zalamu, usije ukanisemesha kwa yeyote aliyekuwa dhalim, innahum mughraqun, kwa sababu wote watakuwa ni wenye kuangamia. Hapa Allah alikuwa anamwambia katika jambo ambalo Nuhu maskini hana taarifa nalo, lakini Mwenyezi Mungu ana taarifa nalo. Na wakenda, muda ukafika, akaambiwa wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamun man ya'tihi adhabu yukhzihi wa yahillu alayhi adhabu muqim. Kisa ni kirefu, lakini tukikatize kwenda kwenye malengo. Akatengeneza jahazi, watu wake wanapita wanamfanyia maskhara, na akawaambia kama mnavyotufanyia maskhara, insha Allah iko siku na sisi tutakufanyeni maskhara kama mnavyotufanyia maskhara, na punde tu mtajua nani mwenye uwezo wa kutoa adhabu kali kati yenu nyinyi kwa hayo mnayoyafanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho Allah akamwambia Nuhu alayhi salam, akamwambia weka katika kila jahazi, katika jahazi hilo jike na dume. Kisha akamwambia ukishapanda humo ndani na watu wako wote, bismillahi majreha wa mursaha, utasema bismillah na jahazi litakwenda kuondoka kwake, na mkitaka kusimama pia mtasema bismillah, jahazi pia litasimama. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, tayari jahazi limeanza kuondoka. Nuhu alayhi salamu anatazama ndani ya jahazi, mtoto wake hayupo na mtoto yuko umbali. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, wakati huo mawimbi yanapiga kana kwamba ni milima. Wanada Nuhu ibna, Nuhu anamwita mwanaye, anaambia ya bunayya arkam ma'ana, mwanangu panda pamoja na sisi, wala takum ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Madha qala ibna, mtoto wake anamwambiaje? Qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma, ambia baba we nenda tu, mimi nitapanda zangu kwenye ule mlima na hakika nitanusurika na maji haya. Nuhu anamwambia mwanaye kwa huruma kabisa, la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, leo hakuna anayeweza kulindwa na haya maji ila aliyerehemewa, na waliorehemewa wote wamo humu. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, na mara yakapita mawimbi makali baina yao, yakaweka kizuizi kwa ukubwa wa mawimbi, wakawa waonani. Tahamaki, mtoto akawa ni mwenye kuangamia. Nuhu alayhi salam anamwambia Allah, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli, asema Mola wangu mlezi, mbona mtoto wangu ni katika watu wangu wa karibu. Inna bani min ahli, ni katika watu wangu mtoto wangu huyu. Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ni hakimu uliye bora kabisa, na ulisema mwenyewe kwamba watakaoingia watanusurika, utaniokoa mimi na watu wangu. Allah alimjibu akasemaje? Ya Nuh, e Nuh, innahu laysa min ahlika, kwa hakika huyo sio katika watu wako. Katika ule usuhuba, katika ile njia ya mafungamano ya kwangu mimi, huyo sio katika watu wako, sio katika watoto wako. Innahu amalun ghairu salih, vitendo vyake ni viovu wala sio vyema, ukujua tu. Innahu amalun ghairu salih, innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Nuhu, nakuhusia usirudie tena kuniuliza mambo ambayo huna elimu nayo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Nuhu, nakunasihi usiwe mjinga tena. Yani manake wewe unatafuta ule usuhuba tu wa uzazi. Hakuna mafungamano wewe na mtoto kwa Mwenyezi Mungu. Unaumia, unahurumia tu kwa sababu ya uzazi. Aidhuka an takuna min aljahilin, acha ujinga Nuhu. Nuhu pale pale akagundua amefanya kosa. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, asema Mola wangu najikinga kwako kwa kosa ambalo nimelifanya, kukuuliza jambo ambalo binafsi sina elimu nalo. Wa illa taghfir li, la hukunisamehe, watarhamni, na ukanirehemu, la akunanna min alkhasirin, nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara. Kisha Allah akamwambia poromoka Nuh. Qila ya Nuh bit bi salamin minna wa barakatin alayk. Allah akamsamehe, akaambia shuka sasa Kwa baraka na rehma na amani ambayo tumekupa, na hao watu ambao pia umepanda nao na wenyewe pia tumewabarikia. Wa umamun sanumati'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa tilka min anba'il ghaib nuhiha ilaik, hizi ni habari za ghaibu ambayo tunakufunulia. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, wewe mwenyewe hukuzijua wala watu wako walikuwa hawazijui. Min qabli hadha, kabla ya kuiteremsha hii Qur'an, kabla ya kuiteremsha hii Qur'an. Fasbir, fanya subra, innal aqibata lilmuttaqin, mwisho mwema utakuwa ni kwa ajili ya wacha Mungu. Kisha baadaye Allah sema qila ya ardhu bla'i ma'aki wa ya samaa aqli'i wa ghidha alma wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin. Sasa baada ya hapo ardhi ikaambiwa meza maji yako. Maji yalikuwa yanatoka chini na juu, meza maji yako, na wewe mbingu zuia maji yako yasije tena. Wa qudhiya al-amru, na jambo la kuangamia kwa kaumu ilikuwa imepitishwa na wote wakawa ni wenye kuangamia, ikiwa ni pamoja na mtoto wa Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo naweza kutazama mafungamano haya ya hivi vitu kama hayatupeleki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumezaa watoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tanakahu alwaduda alwaduda takthuru fa inni ubahi bikum umama yawm alqiyama, oeni wanawake wenye mapenzi, oeni muwe wengi, oaneni muwe wengi, kwa sababu mtume atajifaharisha kwa watu wengi, kuwa na watu wengi siku ya Kiyama. Lakini katika kujifaharisha, sio kujifaharisha kwa watu ambao waliishia tu kuwa watoto, waliishia tu kuwa wazazi, lakini hawana mahusiano na Mwenyezi Mungu na mtume. Hawezi kujifaharisha mtume kwa watu ambao hawakuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana mchango wowote kwenye kuifanya dini isonge mbele. Akawa ni kijana hana mchango wowote, ni mtoto hana mchango wowote, ni mzazi hana mchango wowote katika Uislamu. Mwenyezi Mungu hawezi kujifaharisha kwa wingi huo wa povu. Kwa hiyo ni katika mambo ya tafakuri na kutazama katika ngazi tuliyopo sisi, mahusiano yetu kati yetu na wenza, kati ya wazazi na watoto, kati ya watoto na wazazi, mahusiano yetu yana chochote kinachoongezeka katika kufanya Uislamu usonge mbele. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Katika mfano wa mali, mali ni katika mambo ambayo tumehimizwa kuzimiliki. Mali tumehimizwa sana kuzimiliki. Na katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, kwa maana mkono wenye uwezo wa kutoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Kwa hiyo mahimizo hapa ni kwamba kuwa tajiri, kuwa na uwezo wa kutoa ni katika ubora mkubwa sana. Wanahimizwa watu kufanya juhudi katika kutafuta mali kadri inavyowezekana. Utajiri katika Uislamu ni katika kitu kilichohimizwa, lakini kama mali hizi zitakuwa hazina mchango wowote, na wakati mwingine ukashughulika na mali zikakusahaulisha Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini, fatarabasu, hiyo mali lazima itakuangamiza. Tumepewa mfano, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, hakika ya Qaruni alikuwa ni katika watu wa Musa. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati lilquwa, tukampa mali, tukampa hazina ambazo funguo zake tu ni mfano wa utajiri. Taswira inayopigwa mfano wa utajiri wake. Ukitaka kujua kiwango cha utajiri, mafatihahu, funguo za kufungulia hazina zake, latanuu bilusbati lilquwa, wangezibeba watu wenye nguvu katika jamii yake, walikuwa wanayumbishwa hivi. Yani watu wakibeba funguo zile wanayumba kwa ukubwa wa hazina na mali alizokuwa nazo. Wakisema wakusanye zile funguo wazibebe, basi watu wenye nguvu katika jamii yake wangeyumba, mngeona wanayumba, wanawesuka. Ni taswira ya kiwango cha utajiri wake.
Ambapo kwa ulimwengu wa leo hatuna tajiri wa hivyo. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, wakatokea watu wake wakamwambia la tafrah, usijifakharishe, usijisikie, usijikweze. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hapendi watu wenye kujikweza. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia bahati hiyo, yani kwa Mwenyezi Mungu kukupa utajiri, tumia bahati hiyo, tumia fursa hiyo, ujenge nyumba yako katika akhira, ujenge nyumba yako peponi kupitia mali hii. Wala tansa nasibaka mina dunia, pamoja na kwamba usisahau sehemu yako katika hii dunia, lakini chonde chonde usije ukatumia duniani alafu akhira ukakosa. Nini aliwajibu? Sasa asema wala tansa nasibaka mina dunia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na wakamwambia pia fanya wema kama Allah alivyokufanyia wema. Amewanyima watu wengine akakupa wewe, na wewe fanya wema kama Allah alivyokufanyia wema. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardi, usitumie mali hii kufanya ufisadi katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Allah hapendi watu wenye kujifaharisha. Madha qala Qarun, Qarun anasemaje? Innama utituhu ala ilmin indi, asema mali hizi nimeipata kwa maarifa yangu mwenyewe, wala Mungu hana ushirika katika hili. Allah anauliza swali baada yake, anasema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jamaa wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Hivi wakati anayasema hayo Qarun hakujua kwamba mimi kuna watu nilishawaangamiza kabla yake? Nani kati yake na mimi mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kukusanya? Kisha Allah anasikitika asema waovu bana hawaulizi, hawahitaji kuulizwa maovu yao. Waovu hawahitaji kuulizwa juu ya uovu wao. Kisha baada ya pale Allah subhanahu wa ta'ala asema watu walikuwa wanatamani kuwa na hali kama ya kwake. Fakharaja ala qaumihi fi zinati, akatoka kwa watu wake akivaa mapambo yake ya kifahari yanayotokana na uwezo wake wa kiuchumi. Qala alladhina yuriduna alhayata dunya, watu ambao wanapenda maisha ya dunia haya wakatoka wakisema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, na sisi Allah angetupa kama alivyompa Qarun, innahu ladhu hadhin adhim. Qarun ana hadhi kubwa sana katika haya maisha, wanatamani kuwa kama yeye. Waqala alladhina utul ilma, lakini wenye uoni mkubwa katika jamii ile wakawaonya wale watu wanaotamani kuwa sawa na Qarun, wakawaambiaje? Wailakum, ole wenu nyinyi, thawabu llahi khairun liman aman wa amila saliha, malipo ya Mwenyezi Mungu, thawabu za Mwenyezi Mungu ni bora kwa mtu aliyeamini na akafanya vitendo vizuri. Wala yulaqaha illa sabirun, hawayapati hayo isipokuwa wenye kuvumilia, kwamba licha ya hali waliopewa hawakupewa kama Qarun, lakini wanakuwa na subira, basi wakafanya vitendo vizuri, hawa watakuwa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, kisha baada ya pale tukamwangamiza yeye pamoja na rosha lake, ghorofa lake, nyumba ya kifalme, kasri, yeye pamoja na jumba lake vikadidimia katika ardhi. Kwa hiyo hapakuwa na mazishi ya kijamii, bali Allah ndiye aliyemzika Qarun pamoja na jumba lake. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Qala alladhina tamanna wa asbaha alladhina tamannaw ma kana bil ams, wale waliokuwa natamani kuwa kama yeye jana, haraka sana wakawa wanasema laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, kama Allah asingetuokoa sisi na sisi tungeangamia. Wa kaannahu la yuflihu alkafirun, kweli nimeamini kabisa kwamba kafiri hawezi kupata, hawezi kufanikiwa, hawezi kuwa na mafanikio. Sasa ukitazama hapa, huyu amepata pepo, amepata nini, amepata mali, lakini mali pia ni ya kutosha. Na wenzake wakamnasi, sisi hatukupata, lakini wewe jitahidi basi, kama ulipata hapa duniani usije ukakosa akhera kule. Lakini mwisho akahisi kama ameipata kwa njia yake mwenyewe, bila kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mchango mkubwa sana kumfanyia ihsan. Mwisho akawa ni katika watu walioangamia.
Nataka kusema hapa ni kwamba kumiliki mali ni jambo halali. Mali yako kama haina mchango wowote kwenye dini, hiyo mali ni batili, haina maana, na mwisho wa yote itakupeleka kwenye maangamizi. Na bahati nzuri sisi hatuwezi kuwa na mali kama aliyokuwa nayo Karun, lakini hakuweza kumuonga yeyote, mwisho ameangamia. Vipi mimi na wewe kwa vimali vyetu tulivyo navyo, kwa chochote ambacho unakimiliki, kwa nini usikiwekee mafungamano na Mwenyezi Mungu, ili ukiwa na matanuzi yako ya duniani, kesho akhera pia ukakute sehemu yako inayotokana na mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Someni pia Suratul Lahabi, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Alikuwa ni kiongozi katika jamii ya Abu Lahabi, amepewa mali za kutosha, lakini Allah anasema haikumfaa chochote mali yake wala chochote alichokichuma. Kwa nini? Kwa sababu hakukiunganisha na uwepo wake hapa duniani, akamtumikia Mwenyezi Mungu kupitia katika njia hile. Kwa ufupi ni kwamba vyote hivi Mwenyezi Mungu anavileta viwe ni nyenzo za kutuwezesha kulifikia lengo la kuumbwa kwetu katika haya maisha ya dunia. Hata ukija kwa marafiki, Allah anasema al-akhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki wao kwa wao siku ya kiyama watakuwa ni maadui, siku ya kiyama watakuwa ni maadui isipokuwa muttaqin, walioungana urafiki wao kwa sababu za kicha Mungu. Wa yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, siku ya kiyama mtu atang'ata vidole, anang'ata vidole akisikitika. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, asema oh, ole wangu mimi ningefuata njia ya mtume. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ni afadhali nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amekuwa sababu ya mimi kupotea katika njia ya Allah baada ya kuwa njia ya Allah imekwisha nifikia, nasaha za Allah zimekwisha nifikia, lakini kwa sababu ya urafiki imenipoteza. Huyu rafiki hakuwa na mafungamano katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema haya ni kwamba kila mmoja katika sisi akague vitu hivi nane anahusiana navyo vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika haya maisha ya dunia.